Mtazamaji wa Komba TV, ni wasaa mwingine tunakutana hapa kupitia na taarifa za kimichezo. Hii leo ninakuletea taarifa ambayo inamhusisha Profesa Nabi. Huyu ni kocha mkuu Young Africans, kocha ambaye aliwapa unbeaten, amewapa unbeaten 49 ikiwa anashika nafasi ya 4 kwa upande wa Afrika. Kocha huyu ambaye alijiunga na Young Africans ambaye ametengeneza kikosi tishio sana kwa ligi kuu Tanzania bara mpaka kwenye kombe la shirikisho ambako Young Africans amewafikisha hatua ya makundi baada ya kupita miaka mingi. Taarifa ambayo inamhusisha Nabi ni sakata lake na Feisal Fei Toto, sakata hili ambalo linazidi kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa zinasema kwamba kwa mujibu wa vyanzo vya ndani ni vya Yanga ni kwamba ni kweli Fei Toto alirejea kambini baada ya mazungumzo ya kina na viongozi wa Yanga na wadau mbalimbali wa klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na wanasiasa na viongozi wenye ushawishi mkubwa kwenye klabu hiyo. Makubaliano yalikuwa ni kuboresha maslahi ya mchezaji kama ambavyo yeye alitaka. Baada ya Fei kurejea kwenye kambi, kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nabi akaibuka na kupinga urejeo wa mchezaji huyo kwenye kambi. Nabi anasema alikuwa na mpango wa kumtumia Fei Toto kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Azam FC, lakini kuondoka kwake kuligharimu kila kitu. Ilimlazimu kupangua baadhi ya vitu ili kuifanya timu icheze bila Fei Toto. Ni muda haukuwa kutosha, lakini alilazimika kufanya mabadiliko kwenye kikosi kuanzia wachezaji na namna ya kucheza dhidi ya Azam. Baada ya mechi, Fei Toto alirejea kambini na Nabi akasema hilo litamvuruga utulivu wa ndani ya kambi kwa sababu inaweza kutokea tena kwa mchezaji mwingine kufanya kama alivyofanya Fei Toto. Baada ya Nabi kutia ngumu Fei Toto kurudi kambini, ilibidi Fei Toto akusanye kila kilicho chake na kutimka tena kambini. Hizo ndo taarifa ambazo zinamhusisha Profesa Nabi, na wengi wanafahamu kuwa Profesa Nabi ni muumini wa nidhamu. Wapo wachezaji wengi ambao amewatoa kambini ama aliwasitisha kwenda kambini akawasimamisha mechi kadhaa. Tunakumbuka Bernard Morrison, Juma Shabani nao walisimamishwa kwenye kambi ya Young Africans. Profesa Nabi anasema kwamba Fei Toto alikuwa kwenye mipango yake ya mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 3-2. Profesa Nabi anasema kwamba Fei Toto alikuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye mchezo huo, lakini baada ya kutimka kambini alimfanya aharibu kile ambacho alikuwa amekipanga licha ya kupata ushindi. Tunakumbuka duru ya kwanza ligi kuu Tanzania bara, Fei Toto alikuwa ni shujaa wa mchezo huo baada ya kufunga magoli yake mawili ambayo aliyofanya Yanga na Azam kuondoka na alama moja baada ya sare ya 2-2. Mashabiki wa Young Africans, Fei Toto amerudi kambini baada ya wanasiasa wengi akihusishwa na waziri wa fedha, namzungumzia Mwigulu Nchemba, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kuhusishwa kwamba wamemshawishi sana Feisal kurudi kambini na amerudi, na Profesa Nabi ameweka ugumu. Je, wananchi mnaungana na Profesa Nabi? Kumbuka Profesa Nabi amekuwa ni muumini sana mkubwa wa nidhamu, ama mnaungana na Fei Toto baada ya kurudi na mwalimu kumtia ngumu akaondoka tena kikosini? Dondosha komenti yako hapa ndani ya Komba TV nasi tutazipitia. Endelea kusalia nasi, subscribe YouTube channel yetu, comment, like na kushare ili kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka sehemu pekee ambapo unapata habari za kimichezo ni hapa ndani ya Komba TV. Nikukumbushe mtazamaji wa Komba TV, tupo kipindi cha dirisha dogo la usajili. Tutakuletea tetesi mbalimbali. Kumbuka ni tetesi mbalimbali za wachezaji kutoka kwenye klabu moja kwenda klabu nyingine. Kwenye kipindi hichi cha tetesi utasikia mengi wachezaji wanaotoka kwenye klabu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaweza tukakuletea taarifa hizi na kwa asilimia kadhaa zikiwa ni za ukweli. Hapa sehemu pekee ambapo unapata taarifa hizo. Shukran, endelea kutufuatilia.